Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene amesema jumla ya walimu 201,707 wanatarajiwa kufanyiwa usaili kuanzia Januari 14 hadi Februari 24 mwaka 2025 kwa ajili ya kujaza nafasi 14,648 zilizotangazwa na serikali ili kupunguza uhaba wa walimu nchini. Simbachawene amebainisha hayo jijini Dodoma alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu usaili huo wa walimu.
Kuanzia tarehe 14 Januari hadi tarehe 24 Februari mwaka 2025, yani mwaka huu, kutakuwa na usaili wa kada ya ualimu utakaoendeshwa na Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Utumishi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Wizara ya Afya, Tume ya Utumishi wa Walimu, ofisi za wakuu wa mikoa yote na wataalamu mbalimbali katika taasisi za umma. Mchakato huu ni shirikishi. Waajiri wanashiriki, vyombo vya serikali vinashiriki. Kazi ya Secretariat ni kusimamia kuhakikisha kwamba zoezi la ajira katika nchi linafanyika kwa kuzingatia misingi ya haki, usawa na kutokupendeleana. Kwa hiyo usaili huu kimsingi una lengo la kujaza nafasi 14,648 zilizotolewa na Mheshimiwa Rais kwa lengo la kupunguza uhaba wa walimu nchini. Nafasi zinazoshindaniwa ni za walimu wa msingi na sekondari ni 14,648, wakati walioomba ni 201,707. Unaweza kuona tulivyo na wasomi wengi, nafasi ni chache. Napenda kuchukua nafasi hii kuwasihi sana wale wote walioitwa kwenye usaili wajiandae vyema kwa usaili huo, kwa nafasi hizi ni za ushindani. Vile vile, kulingana na mahitaji yetu ya elimu kwa sasa, tutaajiri wataalamu wa fani za amali. Hivyo ninawasihi sana wale wote watakaopata nafasi ya kuajiriwa wawe tayari kujiendeleza ili kuweza kukidhi matakwa ya ajira zao katika utumishi wa umma. Hawa amali ni wale waliomaliza kwenye vyuo vyetu vya ufundi kama vya Arusha Technical College, Dar es Salaam Technical College, Mbeya Technical College, kuna vyuo vingine vya maji, kuna vyuo mbalimbali hapa vya kada hii ya hawa ambao si walimu lakini ni wataalamu wa elimu ya wataalamu wa ujuzi wa amali. Sasa hawa ni lazima kwa kuwa wanaenda kufundisha wapate elimu ya kufundisha. Kwa hiyo tumejiandaa hawa watakapoajiriwa watapata fursa ya kwenda kupata mafunzo ili waweze kufundisha. Ndugu wanahabari, usaili huu wa kada ya ualimu utafanyika katika mkoa ambao kila msailiwa anaishi au aliombea kazi. Lengo kuu la utaratibu huu ni kuwapunguzia gharama za kusafiri na mambo mengine. Sekretarieti ya Ajira ilitoa matangazo kumtaka kila msailiwa kuisha taarifa zake katika akaunti yake ya Ajira Portal, sehemu iliyoandikwa Current Physical Address, kwani ndipo tumewapanga vituo vya usaili kulingana na anwani walizozijaza. Hivyo ninawasihi sana waombaji wote kuhakikisha kila mmoja anakwenda katika kituo ambacho amepangiwa kwa ajili ya usaili, kwani mahitaji yake ya msingi ya taarifa zetu yako huko. Ndugu wanahabari, usaili wa awali wa kuandika, yani mchujo, kwa kada za ualimu utafanyika kwa njia ya kuandika kwa mkono kwa kada zote na ngazi zote za elimu. Napenda kuwakumbusha wale wote watakaokwenda kwenye usaili wahakikishe wanabeba vyeti vyao halisi, kikiwemo cheti cha taaluma na cheti cha kuzaliwa. Vile vile wasailiwa wanapaswa kuja na namba zao za usaili walizotumiwa kwenye akaunti zao za Ajira Portal, pamoja na kuzingatia ratiba kama ilivyopangwa na Sekretarieti ya Ajira.
Kwa wale ambao kwenye vyeti vyao vya kitaaluma wanatumia majina mawili wakati kwenye cheti cha kuzaliwa na kitambulisho cha NIDA kuna majina matatu, au wale ambao majina yanatofautiana katika vyeti wanapaswa kuwa na hati za kiapo, yani affidavit au deed poll, ili kuthibitisha majina yao na vyeti husika. Wasailiwa wanapaswa kuwa na kitambulisho halisi kwa ajili ya utambuzi. Kitambulisho kinachotambuliwa ni pamoja na kitambulisho cha taifa, yani NIDA, hati ya kusafiria, leseni ya udereva, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha mkazi, kitambulisho cha kazi au barua ya utambulisho kutoka ofisi ya serikali ya mtaa unaoishi au shehia. Nimalizie kwa kusisitiza juu ya baada ya mchakato huu kukamilika kwamba wale waliofaulu usaili sasa wanaanza kupangiwa kazi. Sekretarieti ya Ajira itawapangia kazi wote waliofaulu usaili mpaka hatua ya mwisho popote pale ambapo itaona panafaa. Kwa hiyo wote watakaofaulu wawe tayari kupangiwa kazi katika wilaya yoyote, katika kijiji chochote, katika mkoa wowote, bila kujali walipoombea au wanakoishi. Sasa hii tumeona tusisitize kwa sababu ni kama itakutafsirika kwamba ukiombea huko huko mkoa unakotoka basi utapangiwa huko huko. Hapana, utapangiwa popote pale kadri sekretarieti itakavyoona inafaa, lakini tuliamua kufanya kwenye mikoa ili kupunguza gharama za watu kuja kufanyia sehemu moja, na hususan sasa ingeweza kuwa ni mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo watu watoke nchi yote hii waje mpaka hapa Dodoma kufanya usaili, na wakati wengi wao watakosa kwa sababu wako 201,707, nafasi ziko 14,000 tu. Kwa hiyo unaona kundi kubwa hili kija hapa, uwezekano haupo. Ndio maana tukasema zifanyike kwenye mikoa na watu waombee huko huko na watu wafanye, lakini sekretarieti itakupangia popote pale kadi itakapoona kutokana na mahitaji ya maeneo husika. Ni kweli wapo, na wakati mwingine hata tumeona wakiwa wanatoa matangazo yao ambayo kwa kweli hayatangazwa na Sekretarieti ya Ajira. Kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, chombo pekee chenye uwezo wa kutangaza ajira za serikali za utumishi wa umma ni Sekretarieti ya Ajira chini ya katibu wa Sekretarieti ya Ajira. Ndicho chombo kama nchi tumekipa jukumu hilo. Na taasisi au mamlaka nyingine yoyote endapo itatokea imetangaza nafasi za ajira, itakuwa inafanya hivyo kwa sababu imekasimiwa madaraka hayo na katibu wa Sekretarieti ya Ajira ili waweze kufanya hivyo. Na kuna baadhi ya taasisi na kuna baadhi ya mamlaka ambazo zinafanya mchakato wa ajira kwa sababu zimepata kibali kutoka kwa Sekretarieti ya Ajira. Lakini wapo matapeli ambao wanaandika matangazo yao huko, wanayatupia kwenye mitandao huko, na kuna watu wengine wanadanganyika, wanaomba huko na wanaitwa huko vichochoroni. Wanaweza kachagua jengo fulani hivi huko Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam serikali imehama, wanakaa hapo kwenye mageti hapo, wanasema tuko hapa, afu wanaanza kuwa fix fix pale watu wanaotafuta ajira. Nadhani rai yangu kwa waombaji wanaotafuta ajira wafuate mifumo ya mawasiliano tunayotumia kutoka Sekretarieti ya Ajira. Inafahamika, ukiingia kwenye Ajira Portal utapata matangazo, ukijiunga kwenye ile network ambayo hata kwenye simu yako fursa za ajira zinapotokea inakuja moja kwa moja kwenye simu yako. Kwa hiyo na mimi nashangaa mtu anatafuta ajira afu anamuuliza mtu mwingine wakati ana simu, hata kitochi tu inakuletea. Kwa hiyo niwaombe tu mjiunge na muweze kupata taarifa hizo kuliko kufuatia taarifa za matapeli. Lakini wako matapeli ambao wameadvance. Mathalan, mchakato huu umetangazwa na wao wanaanza kusema mimi niko wizara fulani, mimi niko TAMISEMI, mimi niko wizara ya utumishi, mimi niko Sekretarieti ya Ajira. Wanajitambulisha hivyo, nitakusaidia utapata ajira. Nataka niwaambie, nchi hii hakuna ajira ya kununua, haipo. Na tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba hazipo, na ndio maana tumekuja na chombo hiki Sekretarieti ya Ajira ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria Na sera za nchi na sheria za nchi zinasema ajira zitapatikana kwa njia ya ushindani. Kwa hiyo badala ya kufikiria kwamba unaweza ukafika ukafanyiwa lobbying, ukafanyiwa ujanja ujanja kupata ajira, tujiandae vizuri kuhakikisha kwamba tunashindana na kuweza kupata nafasi za ajira. Ajira zinazotolewa na serikali ni chache na waombaji ni wengi. Hatuna namna nyingine yoyote ya kuweza kuwapatia ajira watu wanaoomba bila kuwashindanisha. Utatumia njia gani? Kwa sababu ukifanya chochote kile, hicho chochote kinamaanisha ni upendeleo. Yaani umemchukuaje mtu kama ukuwaita, ukafanya mchakato, ukawashindanisha? Umewapangaje? Umetumia vigezo gani? Huko nyuma mimi nilipokuwa TAMISEMI tulikuwa tunaajiri kwa miaka, kwamba waliomaliza walimu mwaka fulani tunawaajiri kabisa. Lakini leo hii tukienda huko mtaani, hata waliomaliza miaka ya nyuma wengine waliachwa. Kwa nini? Kwa sababu idadi ni kubwa ya wahitaji wa ajira, lakini nafasi zinazotoka ni chache. Kwa hiyo njia pekee ni hiki chombo kushindanisha, ili vitumike vigezo vilivyoweka, tunaita meritocracy, ili kupata hizo ajira. Hii itatuhakikishia katika usalama wa nchi na imeprove mafanikio makubwa, kwa sababu hata waliofanya ajira wengi, waliofanya interview na kupita kwenye mchakato huu, hata wanapokosa wanaridhika kwenye mioyo yao kwamba nimekosa, lakini next time nitapata nafasi. Kwa hiyo tusifikiri kwamba kuna njia zingine, msitafute shortcut, tufuate yale yanayoelekezwa na Sekretarieti ya Ajira. Kwa hiyo matapeli kweli wapo, lazima tuwe maono makini ili wasiweze kutuathiri na kuathiri waombaji wa ajira.